Na hapa kuna lafta muhimu sana. Wengi katika watu katika mazungumzo yao wanapozungumza utasikia lafdhi kama hizi ambazo kuna lafdhi za kishirikina. Hakusudie pengine tawakkul, lakini lafdhi yake anapozungumza sema nini? Bwana nakutegemea wewe. Hii lafdhi ni lafdhi ya kishirikina. Haufai kumtegemea yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hii lafdhi iondoeni katika midomo yenu, kumtegemea. Mimi namtegemea fulani, la, mtegemea Allah peke yake. Hilo neno nilizungumza sio sawa, lakini sikusema mimi namtegemea yeye bimaana hatujui sisi kilichoko ndani ya moyo wako, lakini hayo matamshi unayotamka ni ya makosa. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam yule sahaba alipomwambia masha Allah wa shi'ta, akasema aja'altani lillahi niddan. Alimuuliza, lakini ni yako nini wewe kusema maneno hayo? Wakusudia mimi na Allah tuko sawa ama a? Amwambia pale pale aja'altani lillahi niddan, umenifanya mimi ni mshirika wa Allah. Qul ma sha Allahu wahdahu, sema ni kwa kutaka Allah peke yake. Na katika hadithi nyingine ma sha Allahu thumma shaa fulan. Kwa hivyo lafdhi yako ikiwa ni ya shirki utakatazwa, haiangaliwi kilichoko ndani ya moyo wako, hicho unacho mwenyewe. Hakuna mtu anayejua kilichoko ndani ya moyo wa mtu. So kuna baadhi ya watu ukiwaambia kuwa hii lafdhi unayotamka ni shirki, lakini ndani ya moyo wangu Allahu a'lam, sisi hatujui kilichoko ndani. Waweza kuwa mushrik, hatujui sisi. Waweza kuwa muwahhid, hatujui, lakini hii lafdhi unayotamka ni makosa. Qala أما إذا أسندت إلى أحد من الخلق تصرفا فهذا لا يسمى توكلا وإنما يسمى توكيلا. Ukimwegemezea mtu kazi zako, kwa mfano kwambia nifanyie kazi fulani, hii haitwi tawakkul, hii haitwi kumtegemea, huku ni kumwakilisha. Yule unayemtuma pale wamwakilisha, si ati wamtegemea yeye, wakufanyia kazi kwa niaba yako. Kwa hivyo yule ni mwakilishaji wako. Kwa hiki kitendo hakiitwi tawakkul, chaitwa taukil. Wamwegemezea mtu kazi zako azifanye kwa niaba yako, kwa hivyo pale ni mwakilishi wako. Walwakalatu ma'rufatun annaka tuwakkilu ahadan yaqdi laka haja. Wakala yajulikana, kumwakilisha mtu akukidhie haja yako kwa badala yako, kuna jambo alihitaji ukamtuma mtu. وقد وكل النبي صلى الله عليه وسلم من ينوبون عنه في بعض الأعمال. Na Mtume sallam amewakilisha baadhi ya watu kumsimamia baadhi ya mambo yake. فالتوكيل غير التوكل. Tawkil ni kitu kingine na tawakkul ni kitu kingine. فالتوكل عبادة ولا تكون إلا لله. Tawakkul ni ibada na hapelekewi isipokuwa Allah peke yake. ولا يجوز أن تقول توكلت على فلان وإنما تقول وكلت فلانا. Haifai kusema namtegemea fulani, sawa sawa na useme nimemwakilisha fulani. Hata Kiswahili pia kwa namna hiyo. Sio nakutegemea wewe bwana, usije ukaniharibia bwana, nakutegemea wewe. Na hii yaonyesha wazi kwa huyu mtu ni dhaifu, mpaka katika moyo wake kwenye tauhidi yake kuna upungufu. Na wengi katika hawa wanaozungumza tauhidi kila siku tauhidi, wengi kaa chini wasikilize wanapozungumza, kaa chini wasikilize. Mimi sizungumzia awamu, kuna watu ambao wanyoshiwa vidole kuwa hawa ni maduati. Wallahi aweza kuzungumza mtu katika robo saa ukatoa makosa ya lafdhi za kitauhid za tauhid kadhaa, robo saa mtu azungumza, ukisikiliza hivi, angalia hapa amekosea, hapa amekosea, hapa amekosea, hii lafdhi si sawa, ni lafdhi ya kishirki. Kwa nini? Kwa sababu hawataki daima kukumbushana tauhid. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Wewe leo kwa mfano ukasikia maneno haya, utachunga katika ulimi wako unapozungumza. Huwezi kumwambia mtu sasa nakutegemea, na ukisema tu hapo sasa astaghfirullah, makosa, sawa sawa na kuwakilisha wewe. Lakini yule ambaye hana habari na tauhid, kwake kama maji baridi kusema bwana nakutegemea wewe bwana.
Unifanyia, usiponifanyia basi utanikosha niharibia kila kitu. Mimi nakutegemea wewe. Mtegemea nani? Mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo umwakilisha. Baada ya kumwakilisha mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.